Ndio maana watumishi wengi pia zamani walikuwa wamepata neema kubwa na utisho, lakini hali ya utisho imefanya nini? Imeondoka. Hali ya neema pia imefanya nini? Imeondoka. Ndio maana unasikia kuna testimony fake, shuhuda ambazo sio sahihi. Wanaofanya wengine ni watumishi wa Mungu waliokuwa watumishi wa Mungu wa kweli, wamepoteza utisho, wamepoteza neema, wamepoteza sumaku ya kiungu ya kufanya vitu vikubwa, na wameshindwa kujua kwa nini tumepoteza na namna gani ya kurejesha hiyo neema. Sasa wanachofanya, wanaanza kutumia njia nyingine ili kuendelea kuwa branded kwa machoni pa watu, lakini kwenye mbingu hawahesabiki. Ndio maana unasikia shuhuda mbalimbali, watu wanawalipa watu fedha washuhudie uongo, watu walipa watu fedha waseme maneno nini ya uongo. Kuna watu wanaishi kwenye dunia hii kwa sababu ya kulipwa na baadhi ya watumishi wa Mungu duniani, hata kama ikiwemo Tanzania. Mambo haya yako pia Tanzania, yako Dar es Salaam, yako kwenye mataifa. Kenya ndio siseme, fake pastors ni wengi, fake prophets ni wengi, fake apostles ni wengi, fake bishops ni wengi. Wengine si kwamba ni fake kwa sababu hawakuitwa, waliitwa, lakini miili yao waliifanya kuwa dhabihu ya kuzimu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ile neema na utisho wa kimungu ukafanya ikaondoka. Sasa badala ya kukubali gharama ya kurejesha, wanataka kupita shortcut. Kwa nini? Ili viti vya madhabahu vijae, ili zaka iendelee kuwepo, ili nini? Maisha yao yaendelee. Maana yake wameacha kuwa ndani ya wito, wanaangalia maisha yao personal. Sasa ataaminika vipi na watu wakati yeye alikuwa anafanya miracle? Lakini kama nikwambie, anayefanya miracle ndani ya mtumishi ni Bwana anayemtumia yule mtumishi kufanya miracle. Na maana nasema miracle ni haki yako, lakini namna gani miracle itakaa ndani yako? Na msingi wa miracle ni ipi? Ni maarifa sahihi. Sasa mwili wako unapotumika kama kafara, maana matendo ya maisha yako yanadhihirisha kilichoko ndani ya maisha yako. Matendo unayofanya ama ninayofanya mimi sirini au waziwazi ni sadaka na kafara kwa namna moja au nyingine. Sikiliza, kuna mtu anajaribu kuokoa maisha ya mtu mwingine aliyekuwa katikati ya kuungua nini moto, nyumba inaungua,